Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar, Transformer, chuma cha reli, Chifu Mwantembe, Anthony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vilivyosaidia wengi kwa dini zao, kwa kabila zao, muhasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wako juu kiafya, kiuchumi, wenye magari haya, wenye nyumba haya, wenye watoto haya, wenye vyeo haya, wenye ulinzi haya, na sasa wanamtukuza Mungu wao kila wiki, kila saa. Shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako. Kwa mafundisho yake wengi leo wamekuwa mitume, manabii, wachungaji, wanamtumikia Mungu kwa neno upako. Mzee wa upako Anthony Lusekelo huendesha huduma za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni na siku ya Jumamosi ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo kufikia viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Jaribu kukutana na mtu huyu, matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi kwa miaka nenda rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utaona magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Au waweza kuuliza mtu yoyote kwa mzee wa upako, atakuelekeza. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba.
Amba, amba yawe, e moyo, e moyo, o moyo, yo yo. Nataka tupate maarifa mawili matatu, kitabu cha Hesabu mlango wa 13 mpaka 14. Nitaanza 14 afu ndarudi 13. Mkutano wote wakapaa sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakanungunika, wakamnungunikia Musa na Haruni na mkutano wote, wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Kwa lugha rahisi nasema watu wakalia, walikata tamaa kabisa, wakaanza kuutuhumu uongozi uliokuwepo, uongozi wa Haruni na Musa. Maono yote ya kuwapeleka nchi ya maziwa na asali wakayasigina na kuyatupa nje, na kuona uongozi wa sasa wa Musa na Haruni haufai, na uongozi uliopita wa Farao. Wakasahau tabu ya Musa aliyoipata miaka 40 katika nchi ya Midian akiombea uhuru wao. Alikubali kuacha cheo cha kuwa Farao, akaanza kuishi maisha ya mateso ili watu wake, ndugu zake Wayahudi, wapate uhuru wa kweli. Hivyo ndivyo walivyo binadamu. Tunasema binadamu kazi kweli kweli. Kuishi na binadamu ni kazi sana. Mungu atusaidie. Lakini watu hao hawakuishia hapo, wakapeleka malalamiko yao, manunguniko yao, hata Mungu naye wakamlaumu. Kwa Mungu alikuwa na nia ovu na sisi ya kutuleta hapa jangwani tufe kwa upanga. Na sio tufe sisi tu, hata maisha yetu mbele ya Mungu yamekosa thamani, yamekosa muhimu. Sisi wake zetu, kuna hatari tukawa mateka dhidi ya Waamori, Wayebusi na Wahiti. Afadhali sasa turudi kwa Farao, afu tukaishi maisha ya Misri kuliko maisha haya ya kuwa mateka dhidi ya Waamori. Binadamu kazi kweli kweli. Kwa hiyo wakahoji sababu ya Mungu kuwaleta hapa. Hesabu 14. Wakaona sababu ya msingi ya Mungu kuwaleta hapa jangwani ilikuwa ni kuwaangamiza tu, kuwafanya mateka mataifa mengine. Mungu alikuwa hana ajenda nzuri na sisi. Kwa hiyo wakapanga kuwa na uongozi mpya, waachane na uongozi wa Musa na Haruni, wakatengeneza uongozi wao mpya, na mkakati wa kurudi Misri uanze mara moja. Lakini Moses, mtumishi wa Mungu, kiongozi aliyezaliwa kama kiongozi, akalelewa kama kiongozi, akawaangukia kifudifudi, akiwasii waachane na ajenda ya kurudi kumtumikia Farao, waendelee kuchuchumilia ahadi ya Mungu aliyomwahidi Abrahamu miaka 400 iliyopita ya kuirisi nchi ya maziwa na asali, nchi ya Kanaani. Tunasema wakati wote mtu wa Mungu ukiwa katika njia ya Mungu usiogope. Hata kama mamia na maelfu ya watu wakiwa kinyume chako, yazuru nini kama Mungu yuko pamoja na wewe? Tunaimba wakati wote, chukua vyote shetani, lakini niachie Yesu, niachie mtaji. Vyote chukua, lakini mtaji wangu niachie. Na mtaji ni Yesu. Hata kama humpendi, lakini Yesu ndio rafiki wa kweli. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu katika wale 10 waliotumwa walibaki wawili waliosimama upande wa ukweli, na sio wengine ni Joshua pamoja na Kalebu. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Kisa kizima kilikuwaje? Halo. Ilikuwa hivi. Ni Mungu alimwambia Musa atumie mifumo ya kawaida kufahamu siri za mataifa 9 wanaokwenda kuyatawala, kuyamiliki, kuyavamia. Nchi ya Waamori, Wayebusi, Wahiti, Wahivi na Wakanani. Hapo bwana mdogo anapata somo. Mungu hatatumia mazingaombwe kutimiza ahadi zako kwako. Atatumia mifumo halali sahihi aliyoiweka. Na kuomba sana, futa zana nzima ya mazingaombwe kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna mazingaombwe. Kuna maisha yanayoshikika, yanayofikirika, yanayoishika na kila mtu na kila mwenye mwili. Hakuna maisha ya giza kwa Yesu, hakuna. Yesu kazi zake zote anafanya wazi bayana, ili kila mtu aweze kushiriki. Hakuna wakati utalala utaamka utaona kwenye kabati yako kuna hela. Matendo kama hayo mimi yamewahi kunitokea, lakini hayakuwa tu kuna hela ambayo sikuziona. Niliweka hela mwaka 86 Malangali shilingi 600, nilitumia miezi mitatu hazikuisha. Kama kuna binti moja pale ana mafuta ya upako ana miaka miwili, bwana mmoja anaitwa Deo, na binti moja pale wana mafuta ya upako yana miaka miwili hayajawahi kuisha. Wanatumia yabaki hivyo hivyo. Inatokea, lakini ni matukio machache. Mara nyingi Mungu ataonekana kupitia kazi ya mikono yako. Tazama Kitabu cha Hesabu 13, mtu mkubwa kama Moses ambaye Mungu alisema naye ana kwa ana kwa njia ya kijiti na kadhalika, anaingia kufahamu siri za maadui zake kupitia mifumo ya kawaida. Ungelitegemea kwa cheo cha kiroho cha Musa angeomba Mungu amfunulie kwenye ndoto usiku siri za maadui. Lakini Musa anaingia katika mifumo ya kawaida kujua siri ya maadui, anaingia katika mifumo ya kawaida kujua safari ya jangwani. Ili apite jangwani, anamhitaji mtu mwenye uzoefu na maisha ya jangwani, anaitwa Ababu. Sasa unaona ni vitu ambavyo havifanani. Musa huwa anaongea na Mungu ana kwa ana, anahitaji kujua jangwani atasafiri vipi. Anakwenda kwa mtu anaitwa Ababu, mpagani asiyejaa Roho Mtakatifu, ambaye sio mtume wala sio nabii. Anaambia Ababu, naomba unisaidie, mimi jangwani sina uwenyeji sana, na kuomba sana katika jina la Yesu. Mungu ukimuelewa rahisi kumuishi. Kama Mungu utamuelewa utapata tabu sana. Unakokwenda utakufuru na mwisho utakuwa mganga wa kienyeji, utakuwa mshirikina. Nina maana ukipata kesi usiseme kule chumba cha maombi nafunga kesi hii ishindwe, ishindwe. Unasema hayo huku unakwenda mahakamani na karatasi yako ya kushtaki. Ndio ninachosema. Wakija wezi usiku wa leo, Yesu nilinde. Wakija wezi nakemea roho ya vibaka, roho ya wezi. Unasema hayo huku unajenga fence. Kwa kutenda hivyo unafananishwa na akili ya Musa ya kusema Ababu nisaidie, mimi jangwani ni mgeni. Ukitenda hivyo maana umeishi hekima ya Musa ya kumuomba mpagani huyu asiyojua Mungu amsaidie kusafiri kwenda nchi ya maziwa na asali. Halo. Ndio unarudi pale pale ambapo chifu anasisitiza maombi sio mazingaombwe. Ili Mungu akuonekanie lazima uheshimu taratibu za maisha halisi ya kawaida. Na mumo kwa mumo ndio Mungu anaanza kuonekana. Anasema walipotoka kwenda kuhubiri, kutimiza agano la Yesu, mkahubiri kote. Walipotoka kwenda kuhubiri ndipo Yesu akatenda kazi pamoja na wao. Walipotoka. Unapata akili ya Waswahili wanasema mkaa bure na mtembea bure hawafanani. Unapotoka, unapochukua hatua katika kila jambo, chukua hatua. Maisha mwenye haki nguzo yake ni imani. Mwenye haki anaishi kwa imani. Na imani, tafsiri ya imani ni kuona kisichoonekana. Na unapojiridhisha umetumia taratibu zote, kanuni zote, ukaona jambo hili ni sawa, chukua maamuzi, usiogope kukosea. Kukosea kunaokuja kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, udhaifu wa akili zetu, uwezo wetu, usiogope. Asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa katika eneo hilo au lolote lile walianza kwanza kukosea. 13 Hesabu, Mungu anamwambia Musa watume wapelelezi watu. Mungu mwenyewe anayejua dunia yote. Hapo tukikaa pamoja nitakwambia kwa nini. Anamwambia Musa, tuma watu waende nchi kupeleleza. Kwani Mungu, ile nchi si unaiona? Si wewe ndio tuambie tu nchi ikoje? Tuma watu. Na nyinyi akili zenu, mioyo yenu ipate kitu cha kushika. Sitaki tu niwahamishe mahala kama paka, akili zenu hakuna cha kushika, hamtadisia watoto wenu. Mifumo hii ndio nimeiweka ili kuufikia umma mkubwa zaidi wa taifa la Israeli. Kwa hiyo kama unaandika barua ya kazi, andika barua kinagaubaga. Sasa bora imeombewa, Hivyo hivyo Mungu yupo atanitangulia. Andika daga ubaga. Tafute mtu mwingine ambaye wewe msoma nimeandika vizuri. Saisha. Mungu nisaidie. Ile bidii, ile juhudi ni mitambo ya Mungu iliyo ndani ya mtu inaanza kufunguka. Bidii na juhudi na maarifa ni uungu wa Mungu Baba ulio ndani ya mtu. Lazima mitambo ifunguke ili kumleta Mungu duniani. Twende. Unapata akili kubwa sana kitabu cha Hesabu 13. Musa amepokea maagizo kwa Mungu akaanza kuyatekeleza. Tazama Biblia ilivyo ya ajabu. Alikaa Parani Moses, katika nyika ya Parani, mahali ya Mungu alimwagiza. Alichofanya Musa, hakuchukua tu watu 12, ingeleta manunguniko. Akataka kila kabila litume uwakilishi. Makabila yalikuwa 12. Kila kabila la Israeli litume uwakilishi ili aunde hii tume au kamati maalumu ya kwenda kupeleleza taifa la Waamori, Wakanani na Wayebusi. Sasa kwenye kamati hii, timu hii ya majasusi, hawa walikuwa ni majasusi. Majasusi ni watu ambao wanaishi kama nyinyi, wanakuja Tanzania hapa, lakini ni wa Kenya au ni Waganda. Au unamtuma Mtanzania anakwenda Uganda, anaishi Uganda, anazaa na watoto, wanakuwa ni Waganda. Waganda wanamwamini kwamba ni mwenzetu, kumbe ni jasusi ametumwa toka Tanzania apeleleze siri za nchi ya Uganda. Uganda ikoje? Uganda inakuwa hatari kiasi gani kwa Tanzania? Kwa hiyo wale Waganda tunawapumbaza, nampeleka Mtanzania kule, anaishi huko mpaka anazaa huko, anazaa na watoto na wajukuu, anafia huko. Wanaamini ni Mganda, kumbe wanasiri wale watu. Watanzania wanasiri. Musa hapa anaunda timu ya majasusi 12, lakini anawatwaa kwa kila kabila, kabila fulani, ili kuzuia manunguniko, kuzuia usaliti, kwamba huyu akifanya usaliti wa kabila hili atatutetea. Hakuchukua watu wa aina moja. Ndio maana Tanzania hii ili iwe salama, majeshi hayafahamiani. Kila brigedia ya jeshi ina siri zake. Ili kipindua brigedia huku ya huku inasema mapinduzi. Ndio. Ikipindua ya kule ya huku inasema mapinduzi. Hazifahamiani. Kwa hiyo ni ngumu brigedia moja kama kupindua nchi. Ngumu kama Tanzania. Ndio mbinu za kijeshi, mbinu za kiusalama. Kwa hiyo Musa akatumia mbinu hiyo. Unauliza mzee upako, unasoma Biblia hii au nyingine? Hiyo si unayo hapa. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo si ndio hapo usome. Halo, ndio ujue kwamba ninyi mkitulia, yani wewe ukitulia, na kuhakikishia binti yangu, Mungu yupo. Mungu yupo. Ni watu tu wajinga. Watu wajinga tu. Lakini Mungu yupo. Ndio maana watu kama aina kama mzee upako, shetani kunishinda, asahau. Haipo na haitatokea. Kwa kila kabila likatuma uwakilishi kuunda hiyo tume au kamati au hiyo timu ya majasusi. Wale majasusi wakaondoka wakaenda kufanya upelelezi katika nchi zile kwa muda usiopungua siku 40. Mataifa yale ambao Wayahudi walitaka kuyavamia yalikuwa 9. Yalikuwa 9. Wengine sitasema, singa kuchanganya, tusimame hapa hapa. Wale watu wakala kiapo mbele ya Waisraeli wote, wakaapishwa kwa majina yao, hale wakaenda. Basi wakapanda wakaelekea nchi toka jangwa la Sinai hata Lohabu mpaka kuingia Hamas, wakaendelea mpaka Negebu, wakafika Hebron.
Na Himani na Sheshai na Talmai na Wanaki walikuwa huko, na Hebron uliojengwa miaka 7 kabla ya Sohani wa Misri. Wakafika bonde la Eshkol huko, wakakata matawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kama miti ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini kama alama kwamba nchi ile nzuri sana kwa kilimo. Wakaenda wakawafikia Musa na Haruni, viongozi waliowatuma, na mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa Parani huko Kadesh. Wakaleta habari wao na mkutano wote wakawaonyesha matunda mazuri ya nchi. Baada ya siku 40 wakarudisha taarifa. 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 Wewe mwaminifu hata kufa. Binadamu wanatamani kuishi na watu waaminifu, sio watu shagara bagra. Hata kama unaombewa na mimi, si na nani, si na nani, mwisho utakuwa mshirikina. Wewe mwaminifu. Maana ukiombewa sana na huyu afu usifanikiwe, saa maombi ba, mimi naenda Sumbawanga tu. Mwisho unakuwa mshirikina, unakuwa mchawi mwisho. Kumbe kujua taratibu za Mungu. Wewe mwaminifu. Ile ripoti waliisoma kama ifuatavyo. Wakasema, wakawaambia, akasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Wamebeba makomamanga, mizabibu, haya ndiyo matunda. Ni nchi nzuri ya maziwa na asali. Lakini tatizo liko hapa, ripoti inasema. Tatizo ambalo tumelikuta, nchi zile ziko imara sana kiulinzi na kiusalama. Kwa majeshi yetu haya yanayoongozwa na Joshua kuwashinda wale ni ndoto ya mchana. Miji yao ina maboma, nao ni mikubwa sana. Pamoja na hayo, tuliwaona wale mashujaa wa vita wa kabila la Waanaki. Tuliona wale askari wazuri sana wa Amaleki wanakaa katika nchi yao. Negeb na Mhiti na Myebusi na Waamori wanakaa katika milima ile, na Mkanaani karibu na bahari. Mtu mmoja wa Mungu anaitwa Kalebu. Maana watu hawa wamewajaza watu hofu wakati wote, ogopa maneno. Maneno yakinenwa ndio. Maneno ni nguvu, maneno ni uchawi. Ndio maana hapa katika maombi yangu nayo kuombea nimekemea uchawi wa maneno. Uchawi wa maneno. Kuna uchawi wa mizizi, kuna uchawi wa matunguli, lakini kuna uchawi wa maneno. Maneno, maneno, maneno. Uchawi wa maneno. Ogopa sana watu wanaosema sema sana sana sana. Mtu mjuaji sana mdomoni, achana naye. Maneno yana pande mbili. Yakisemwa na Mungu, Mungu aliumba dunia kwa neno. Amen. Maneno ni sumu. Kwenye maneno kuna uchawi. Na muomba Mungu wa mbinguni, wakikuijia wewe kwa uchawi wa matunguli, wa vibuyu, wa nini, wa maneno, Mungu akulinde, uwashinde, uwashinde. Kalebu akasema, akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, ninaomba sana tuendelee mbele na safari yetu, hakika yake tutashinda, sina mashaka tutashinda. Lakini yuko peke yake, watu 10 wanasema hatuwezi kushinda, peke yake anasema tutashinda, tuendelee mbele. Lakini wale watu waliopanda na yeye wakasema hatuwezi. Wakamgeukia Kalebu, hatuwezi. Kalebu akasema tutashinda, hatuwezi. Tutashindaje? Kivipi? Kivipi? Wale watu kuwaona majiant wale wana masilaha, tutashindaje? Kivipi?
Wakasema hatuwezi. Lakini Transformer akasema tutashinda. Transformer likasema tutashinda. Kalebu wakati huo alikuwa anawakilisha Transformer, tutashinda. Wakaudia tena hatuwezi. Kalebu akanyamaza. Wakaendelea kusema hatuwezi kupigana na watu hawa kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Na ni kweli, kwa hali ya macho walikuwa na nguvu kuliko wao. Maandiko yanasema msienende kwa kuona bali kwa imani. Ukikutana na vitu au na watu au na matukio na chochote kina nguvu kuliko wewe, usikiri kushindwa hata tone la mwisho. Usikiri kushindwa hata tone la mwisho. Usikiri kushindwa hata tone la mwisho. Mungu huwa simami na watu goigoi wa imani, anasimama na watu majasiri. Wanapata ujasiri katika yeye awatiaye nguvu, kwamba najua peke yangu siwezi, lakini mwamba huu ambao siwezi kuupanda nitaupanda, kwa maana Mungu yuko pamoja na mimi. Hawa 10 wana hoja ya msingi kwa kuonekana kwa macho. Kalebu hoja yake inakosa mashiko, maana kwa macho kweli wale watu wana nguvu kuliko wao. Hello. Yaani wewe nikikufinyanga ufikie kiwango hiki, afu naweza kukuombea maombi kama haya, bam bam. Hawa ambao wanasema hatuwezi, hata ukiwaombea kwa kufunga na kuomba bure tu. Wameshasema wenyewe hawawezi. Sasa unaombea nini? Unaomba maombi gani? Ili umpate Kalebu. Anasema tutashinda, tunaweza. Afu muombee. Mambo wa bro bro. Mambo wa bam bam. Mambo wa bam bam. Lakini hawa 10 hata waombeaje? Wamesema hawawezi. Hiyo shida haitatuki. Usidanganye watu. Hatuwezi. Hata uombaje, hata ufunge na kuomba, ugawe bahasha ya ukombozi, wamesema hawawezi. Sasa unaomba nini? Wamesema. Tukaendelea. Biblia inatafsiri habari ile kama habari mbaya. 10 inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, wakaendelea kusema ni nchi inayotawaliwa na watu wanaokaa. Watu hao wana nguvu ya kutafuna watu wengine. Watu wale ni warefu zaidi ya sisi, tena warefu mno. Wakaongezea warefu mno. Na unajua silaha vita ya zamani ilikuwa sio kama ya sasa ya mbali kwa mbali, ni ya nguvu, ya mikuki na mapanga. Mwisho wakamaliza maneno, wakasema tulipowaona watu wale mbele yao tulijiona kama panzi. Watu wana ahadi ya Mungu, wamevuka bahari ya Shamu, wamekula mana jangwani, waliona mapigo 10 ya Mungu kwa ndani ya taifa la Misri. Leo wanajiita mpanzi mbele hawa Waamori wasio na Mungu. Mfikiri, walipita bahari ya Shamu, Mungu aliua wazaliwa wa kwanza wa Misri wote. Leo wanaiona panzi mbele hawa wasioamini Mungu, na wakawasaidia. Wanasema mbele yao wale watu Tulikuwa kama panzi, wakawasaidia hawa na hawa wakapata nguvu, wakawaona kweli ni panzi hawa. Lakini uchokozi walianza wao kujiona ni panzi, hawa wakamalizia kweli nyewe ni panzi. Panzi mko wangapi hapa? Kuna panzi wangapi hapa? Nani panzi hapa? Na ni kweli kwa macho ya nyama walikuwa ni dhaifu sana. Mtu mmoja, maana Mungu hujisazia watu. Huyu ndio alikata maneno, anaitwa Joshua. Akamsaidia karibu, akamshika mkono karibu. Alisema tutashinda. Joshua alisema tutashinda, akatoa na sababu kwa nini tutashinda. Akasema tutashinda kwa sababu utukufu wa Mungu uliokuwa kwao miaka yote, walikuwa na utukufu wa Mungu hawa, lakini utukufu wa Mungu uliokuwa kwao umehama uko kwetu. Kivuli hakiko kwao tena, kiko kwetu. Wingu limehamia kwetu. Naomba kwa jina la Yesu aliye hai, mtu mmoja ambaye unanisikiliza bila kusinzia, wingu la Bwana liwe upande wako. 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 Ukipanga mipango ipangike. Ukipanga mipango ipangike. Ukipanga mipango ipangike. Jangwa liwe ziwa la maji. Wingu la Bwana liwe upande wako katika jina la Yesu. Wingu la Bwana, wingu la Bwana, wingu la Bwana, wingu la Bwana. Haleluya! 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 Anamelemeta. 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 Yesu, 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 oh. Yesu, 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 Yesu. Anameremeta, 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 anameremeta. Hela zinakuja yo yo yo. Hela zinakuja wo wo wo. Kusanya kusanya. Kusanya kusanya. Kusanya kusanya. Kusanya kusanya. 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 Kusanya kusanya. Kusanya kusanya. Kusanya kusanya. Kusanya kusanya. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Hallelujah.
Alisema. Bwana Yesu asifiwe. Joshua muda wote alikuwa kimya, lakini alipoona maneno ya watu hawa wabaya ni kama yanakwenda kushinda, akatoa ufafanuzi wa kinagaubaga kwamba hoja ni wingu la Bwana liko wapi. Ndio hoja ya msingi, Mungu yuko upande wa nani? Hoja sio urefu wa mtu, silaha zao, wana miji yenye mabomba makubwa, hiyo sio hoja. Hoja Mungu yuko upande wa nani? Haleluya. Hoja ni Mungu yuko upande wa nani. Hayo mengine yote sio ya msingi, na wakati wote itakuwa hivyo. Hoja ni nani Mungu yuko upande wake. Biblia yangu inasema maneno haya ya Joshua hayakusaidia. Wale watu walikuwa tayari wameharibiwa akili zao. Pamoja na Joshua kusema maneno yote hayo haikusaidia. Watu hawa akili zao zilikuwa tayari zimeharibiwa. Wakaendelea kusema safari ya kwenda Kanani mwisho leo. Hii mambo sio watashindana, watashinda, hakuna. Binadamu wakibadilika wanakuwa wabaya, kuna lolote. Si maombi, maombi hakuna. Duniani hakuna jambo jipya. Duniani hakuna jambo jipya. Ndivyo walisema watu kwa Musa, hamna mambo kwenda Kanani, hamna. Ingekuwa leo wangesema hakuna cha kushindana, watashinda, hakuna. Unakuwa umeshindwa wewe tu. Lakini majenerali bado tutaendelea kupigania haki zetu hata ukamilifu wa dahari. Hatutakubali kushindwa. Hatukubali shetani atushinde, na hatujawahi kukubali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza kilichotokea. Ajenda ya kurudi Misri ikapita. Ajenda ya kurudi Misri kumtumikia Farao ikapita. Musa akasema hapana, msifanye hivyo. Akasema hamna. Hapana, sema hamna. Mtu mmoja msaidizi wa karibu sana wa Joshua, wa Musa, anaitwa Kola, akasema Musa, tafadhali tuheshimiane. Kwa muda mrefu tumekuwa tukikusikiliza, sasa basi yatosha. Hilo Mungu akamwachia Musa ashughulike nalo. Musa akasema, Kola, wewe unasema hivyo, mimi ndio nimekuchagua kuwa msaidizi wangu. Wewe si mtu wa kawaida tu. Sasa tumechoka, tumekusikiza miaka mingi. Sasa wewe nani bwana? Wewe nani bwana? Ukisoma kitabu cha Mahesabu 14, wewe nani bwana? Wewe kama nani? Kila siku wewe tu, wewe tu. Yaani sisi wote bwana tuna akili, wewe tu tuna akili. Wewe kama nani? Duniani hakuna jambo jipya. Ukifika hapo mtu akakuziaki hivyo, usijali. Usihamaki. Usiamanike. Usiamanike hata kidogo. Chukua maamuzi ya Musa. Musa aliamuaje? Musa alimfika hapa, uvumilivu ukamshinda. Basi sikiza bwana Kola, basi tufanye hivi, tusiandikie mate wewe upo. Wewe si mimi na wewe tuko level moja. Basi sawa. Chukua chetezo hiki, kamata. Maana vyetezo wao ndio walikuwa wanaweka ubani, afu wanawasha moto, wanamuita Mungu. Sasa chukua chetezo hiki, weka ubani, afu muite Mungu. Na mimi ndamuita Mungu. Afu Mungu ndio atasema mimi na wewe nani ni nani, mimi na wewe. Sasa ndio watu wakiharibika wabaya. Kola akasema ndio. Nini wala? Nye, mnasemaje? Ah ndio. Akapata washabiki.
Kweli. Kweli hata sisi tuna Roho Mtakatifu. Hata sisi tunaombaga maombi. Hata sisi tuna kampuni yetu. Yaani uko yaani uko unajua kwenye mazingira yako. Nikiwa mimi nasema hata sisi Roho Mtakatifu. Kila mwaka hata mzee upako yeye mzee upako, mzee upako kama nani? Mzee upako. Na wanakwenda mbali. Watu wabaya wakiharibika watu. Yesu anasema chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee. Chumvi ikiharibika. Watu wakiharibika wanakuwa binadamu kazi. Musa akakaa mbali, akawasihi wale wengine, nyinyi kaeni mbali na mtu huyo. Wakasema hakuna, tuko upande wa Kora. Achaneni na huyu, ana ukoma huyu. Tuko upande wa Kora. Kilichotokea utasoma nyumbani. Maana pale pale Musa akasema maneno haya mazuri sana nayapenda hata leo, kwamba Kora, ukifa kifo cha kawaida, basi mimi ni nabii wa uongo. Ukifa kifo cha kawaida wewe, mimi Mungu hakuniita. Kifo cha kawaida maana unakufa kwa malaria ndio kawaida, unakufa kwa kansa kawaida. Lakini wewe utakufa kifo si cha kawaida, hakijai kutokea na hakitatokea duniani. Musa huyo yuko kwenye orbit yake. Biblia inasema kule juu mawinguni wakaanza kusikia radi inapiga ndani ya maneno ya Musa. Musa anasema kaanza kuunguruma huko juu. Kora na jami nini nini nini, Mungu yupo, Mungu yupo. Jipeni moyo, jipeni moyo, jipeni moyo. Bwana yuko na sisi. Ile radi ikaongezeka ikakata udongo hapo chini, ikadondoka kama radi ya umeme. Ile dongo lote likatitia chini na watu. Alafu likarudi kwa kasi kubwa. Maandiko yanasema kundi la watu sio chini ya 300,000 wakafukiwa kwa dakika moja, na hali ikawa kama kawaida. Hali ikarudi kama ya kawaida. Nizungumze hotuba ya mwisho ya kitabu cha Hesabu 14, nimtendee maarifa yangu haki na Mungu anisaidie. Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana Yefune waliokuwa miongoni mwa wao wapelelezi wa nchi, waliposikia makufuru hayo ya watu wasiomwamini Mungu, waliokata tamaa, watu wenye upagani katika mioyo yao, Yoshua akanena na umma wote wa Israeli akasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza, nchi njema mno tena ya ajabu. Ikiwa Bwana ana furaha na sisi, hakika yake tamiliki nchi ile. Bwana nchi ile atatupa ili tuitawale. Ni nchi nzuri yenye wingi wa maziwa na asali. Mimi Joshua ninawasihi sana, msimuasi Mungu kwa kupanga mikakati ya kurudi Misri. Msifanye hivyo. Pili, ninawaomba msiwaogope wenyeji wa nchi ile. Kwa hakika tukiamini wenyeji wa nchi ile kwetu ni chakula. Sababu ya msingi, uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja na sisi. Na wasihi msiogope, na waomba msiogope. Biblia takatifu inasema ule mkutano wote wa watu ambao tayari Kora alifanikiwa kuharibu mioyo yao, wakatoa amri moja: Joshua, Musa na Kalebu na Harun, wanaosisitiza safari iendelee, wapigwe mawe hata kufa. Kwa siri sana Mungu akaongea na Musa. Musa, Kitendo cha watu hawa kuamini kwamba Waamori wana nguvu zaidi wa wao ni kudharau jina langu. Wakati wote watu hawa umekuwa kuombea rehema na toba, lakini dharau hii sintaendelea kuivumilia. Mungu anamwambia Musa, nitakaa na watu hawa hata lini wasioniamini mimi, pamoja na yote makubwa niliyowafanyia, lakini bado wana mashaka na jina langu na heshima ya jina langu. Japokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, lakini bado hawana imani na mimi. Nitakachofanya ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, nitawapiga kwa magonjwa ambayo hayana tiba. Nitawapiga kwa town, magonjwa ambayo hayana tiba yatakuwa miongoni mwao. Cha pili, ule urithi ambao niliamua kuwapa wao, kuwafanya kuwa taifa kubwa, nitawanyang'anya. Nitawanyang'anya urithi huo. Nitakachofanya, kwa kuwa wewe ni mzao wa Ibrahim, ahadi ya Abraham itabaki pale pale, lakini nitaanza mkakati mpya kuichukua nchi ile na kupitia wewe, watoto utakaozaa wewe hapa jangwani, kizazi kile ndio wataingia nchi, lakini hawa ndio waua wote kwa magonjwa yasiyo na tiba, wote. Musa akajenga hoja nzito mbele ya Mungu Baba. Musa mtumishi wa Mungu akamwambia Mungu, yote unaosema ni sawa, watu hawa wamekuwa kero, lakini habari hiyo wakisikia wa Misri kwamba watu hawa umewaua wote, ajenda haitakuwa hivi kwamba umeshindwa, wamekuasi. Ajenda itakuwa ni wewe umeshindwa kutimiza ahadi zako, ukaamua kuwatelekeza jangwani watu hawa. Ndio itakuwa ajenda ya Wamisri. Hii ajenda kwamba ni waasi, hii wamekudharau, hawataisema. Watasema umeshindwa kutimiza ulioyaahidi. Nachokuomba, maana wewe Bwana kwetu umeonekana uso kwa uso, wakati wote wingu la utukufu wako lilikuwa na sisi, kisha wewe wakati wote ulikwenda mbele yetu kwa nguzo ya moto usiku, mchana wingu la ushuhuda. Basi nakusihi sana Mungu, nakusihi sana Bwana Mungu wangu, kama ulivyonena zamani, uliniambia mimi kwamba wewe miongoni mwa tabia zako ni Mungu mpole, si mwepesi wa hasira, wewe ni Mungu mwenye huruma, tena mwenye huruma sana, pia ni Mungu mwenye kusamehe makosa na maovu ya watu wako. Na kuomba sasa usitazame hatia wala makosa ya watu hawa, maana wewe una uweza wa kumfanya kuwa mwenye hatia akawa hana makosa. Na kusii, samehe uovu wa watu hawa, usitende hayo ya kuwaua watu hawa kwa tauni. Usiwaue watu hawa, naomba usiwaue watu hawa, utakosa ushuhuda, ushuhuda utaharibika, ushuhuda utaharibika. Ulikuwa na sisi usiku kwa wingu, kwa nguzo ya moto, mchana kwa wingu. Jina lako wakati wote lilikuwa mbele yetu. Ukiwaua watu hawa, ushuhuda wa jina lako utaharibika. Naomba watu hawa wasamehe kama ulivyoukuu rehema zako, na kama ambavyo miaka yote tumekuwa tukikosea, umekuwa kutusamehe, na kwa hili tunaomba utusamehe. Musa, kutokana na mafuta aliyokuwa nayo na uwezo wake wa kuomba na urafiki wake na Mungu Baba wa maisha na matendo, Mungu akamsikiliza. Mungu akasema, watu hawa Nitawasamehe kwa neno lako. Kwa kuwa umeomba niwasamehe, kwa neno lako nitawasamehe, lakini sintawaacha bila adhabu, nitawaadhibu. Ilikuwa hizo ahadi na hiyo nchi ya ahadi waendekee wafike kesho. Adhabu nitakayowapa ni kama ifuatavyo: watakaa jangwani kama wakimbizi kwa miaka 40. Kwa miaka 40. Ilikuwa ahadi hiyo ipate kesho, lakini kwa miaka 40 watakaa jangwani hawa kama wakimbizi. Kwa hiyo unaposikia chifu unasema Mungu, mtu huyu mbariki hata kwa ajili yangu, huwa siokoti. Na nukuu maneno ya wazee wetu kina Musa. Wayahudi walisamehewa kwa sababu ya Musa. Nilipomuombea yule askari pale apone mguu, au yule kijana niliyomgonga, Mungu umeniita, siokotagi mimi sio kama hawa. Mimi ni kama mwanasheria na koti vifungu, hata kama usivisemi, lakini na nukuu maisha ya baba zangu. Kwa hiyo walisamehewa. Yuko mtu mmoja ndio walisamehewa kwa ajili ya Musa, lakini Mungu akasema siwezi kuwaacha bila adhabu, na nitawaadhibu sawa sawa na maungamo yao. Sintotoka nje ya maungamo yao, nitapita humo humo kwenye maungamo yao. Waliungama, watakuwa wakimbizi jangwani, watafia jangwani. Ndio waliungama hivyo. Kwa hiyo nitawazungusha hawa wote wa miaka 40. Baada ya miaka 40 hawa wote watakuwa wamekufa, wote watakuwa wamekufa hao. Ndio unasikia kule Wayahudi walikaa jangwani miaka 40, ilikuwa ni adhabu ile. Toka Misri mpaka Kanani ni mwendo wa wiki mbili tu. Palikuwa ni kama hapa na Chalinze. Ili ukaa jangwani ilikuwa ni adhabu. Mungu alihakikisha watu wote wenye miaka zaidi ya 40, akajua baada ya miaka 40 hawa wote walionungunika, waliosema tuingie nchi ile, wanafia jangwani. Maneno huumba, unashiba maneno ya midomo yako. Ndio maana mwalimu alisema maneno yenu yawe machache, ndio au sio. Kwa maneno yao walikaa jangwani miaka 40. Mungu akasema na wale watoto wao ambao walisema watakuwa mateka jangwani, hao ndio wataingia Kanani. Hakika yangu hawataiona nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau. Mungu anisamehe. Kumbe napoacha kumwamini Mungu nakuwa nimemdharau. Yo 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 Biblia. Hiyo dharau Mungu aniepushie mbali. Halo. Mungu ni wa haki. Akasema lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, roho nyingine, roho nyingine, roho nyingine, kama roho ya kijana wangu yule wa Ukonga yule, ile roho nyingine, au roho ya Teite. Teite ametuweza juzi, alichukua bahasha za ukombozi zote 60, zote 60. Roho nyingine hiyo. Roho nyingine hiyo. Kwa kuwa Joshua alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote. Joshua alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wake wote, mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake. Ye Joshua, ile nchi ataiona nchi ya maziwa na asali. Joshua hatafia jangwani. Adhabu ya kufia jangwani haitakuwa juu ya Joshua. Na hapa leo ninaona kina Joshua wengi, akiwemo dada yangu hapa Wambweni. Dada yangu Wambweni. Hey, hapa kuna Joshua wengi hapa. Hawatafia jangwani katika jina la Yesu. Hawatafia jangwani katika jina la Yesu. Hawatafia jangwani katika jina la Yesu. Haleluya. Namuona brother pale Kwenye simu yangu jina lako linaitwa kiti cha mbele. Hawa ndio ambao hawatafia jangwani, kina Joshua hawa. Namuona brother Frank pale, hautafia jangwani katika jina la Yesu. Na waona watu wote tarehe 15 ya leo hatufii jangwani katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna kufia jangwani katika jina la Yesu. Hakuna kufia jangwani katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna kufia jangwani katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Hakuna kufia jangwani katika jina la Yesu. Hakuna kufia jangwani katika jina la Yesu. Haleluya! Sema amen. Sema amen.